Wateja wamekuwa ni changamoto kwenye biashara yako. Unakwenda ofisini kwako kwenye biashara yako, unakaa asubuhi mpaka jioni, watu wanapita tu, hakuna hata anayekuja kuulizia bei. Basi leo nimekuja na somo hili maalum kabisa kwa ajili yenu kuelekeza namna gani unaweza kufanya duka lako likawa sumaku ya kuvuta watu, ukaweza kuvuta watu, kuvuta wateja kwenye biashara yako. Na kwa kutumia vitu hivi vya asili kabisa utakwenda kupata matokeo makubwa kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo ili tuweze kujua ni namna gani unaweza kuvuta wateja kwenye biashara yako kwa kutumia vitu hivi viwili ambavyo ni vya asili kabisa. Hitaji letu la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo, utatakiwa kuwa na chumvi ya mawe. Nadhani watu wote mnafahamu chumvi ya mawe, sio chumvi hii ya tunayopikia, chumvi ya mawe kama unavyoiona hapo kwenye picha. Hiyo ndio chumvi ambayo utahitajika kuwa nayo katika kufanya zoezi hili la kuvuta wateja kwenye biashara yako. Pili, utahitajika kuwa na mdalasini wa unga. Mdalasini ukiwa vijiti itabidi utwange, tunahitaji unga wa mdalasini. Haya ndio mahitaji yako muhimu utakayokuwa nayo leo katika kwenda kufanya zoezi hili la kufanya biashara yako ionekane, kufanya biashara yako ivute wateja, kufanya duka lako lionekane na uweze kuvuta wateja kwenye biashara yako. Utakachotakiwa ni wewe pale kwenye ofisi yako au kwenye biashara yako, utajua mwenyewe ni muda gani ambapo kunakuwa hakuna watu wengi, ambapo utaweza kufanya zoezi hili na watu wasiweze kugundua au kuelewa ni kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Maana watu wakiona wanaweza wengine wakakufikiria vibaya. Kwa hiyo utatafuta muda ambao unaona wewe kwako ni sahihi na unaweza kufanya hichi kitu bila kuwakwaza watu wengine au watu wengine kuingilia kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwanza utasimama mbele ya mlango wa biashara yako, yani mbele ya biashara yako, kama ni kwenye mlango ambao watu wanaingilia, utasimama pale huku ukiwa umeshikilia chumvi kwenye mkono wako wa kushoto. Utakaposhikilia chumvi ile utaanza kunuia. Kama tunavyojua, chumvi imepewa uwezo mkubwa sana na Mungu wa kuondoa vitu vibaya, kuondoa nguvu mbaya zote ambazo zinakuwa zinatuzunguka kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ukitumia chumvi vizuri kwa maombi yako haya ya kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo watu wamefanya au nguvu mbaya ambayo ipo pale inayosababisha wateja wasiongezeke kwenye biashara yako, utachukua chumvi ile na utakuwa ukiomba kwa imani yako kwamba kama kuna nguvu zozote mbaya kwenye ile eneo lako la biashara, basi ziweze kuondolewa na chumvi ile ambayo imepewa uwezo mkubwa sana na Mungu wa kuondoa vitu vibaya kwenye dunia. Kwa hiyo utaomba maombi yale kuondoa vitu vibaya huku ukiwa umeshika chumvi yako kwenye mkono wa kushoto, na kisha utatakiwa uimwage chumvi ile pale pale mlangoni na wala usirudi nayo ndani. Utaimwaga pale chini kisha ndipo utaingia ndani. Utakapoingia ndani utatakiwa kuchukua tena ule mdalasini wako kiasi kidogo tu kwenye mkono, kisha utatakiwa kurudi pale pale mlangoni na usimame tena pale. Utakaposimama kwenye mlango tena ukiwa umeshika mdalasini ule wa unga, ndipo utaanza kuomba kuhusu kupata pesa. Maana mdalasini una nguvu kubwa sana ya kuvuta pesa, kuvuta wateja watakao kupatia pesa kwenye biashara yako. Utasimama huku umeshika ule mdalasini na utaanza kunuia kwamba uwe sumaku ya pesa. Watu watakapopita kwenye duka lako wapite pale na wakupatie pesa. Mtu yeyote atakayepita pale avutiwe na biashara yako na kutaka kujua zaidi kuhusu biashara yako. Utanuia huku umeshika mdalasini wako ule. Hapa sasa mdalasini utatakiwa kushika kwa mkono wako wa kulia. Chumvi iliambiwa ushike kwa mkono wa kushoto, ila mdalasini utakuwa umeshika kwenye mkono wako wa kulia. Utanuia pale mambo yako yote yanahusu biashara yako, wateja waongezeke, upate pesa, utanuia pale mambo yako yote huku ukiwa umeshika mdalasini ule kwenye mkono wako wa kulia. Na baada ya hapo utatakiwa ugeuke kuelekea ndani, kisha utatakiwa kupuliza mdalasini ule, upulize yani uelekee ndani, sio nje. Chumvi ulimwaga nje, lakini mdalasini utatakiwa upulize uelekee ndani kwenye ile biashara yako. Na utakapopuliza mdalasini ule utakuwa tayari umeshatuma maombi yako kwenye ulimwengu kwamba unahitaji wateja wamiminike kwenye biashara yako, na hapo maombi yako yatakuwa yamekamilika. Utakuwa ukisubiri majibu tu kwamba ulimwengu uende kukuletea wateja kwenye biashara yako.
Na hapo kesho yake asubuhi au muda baada, ukipita muda mchache, unaruhusiwa tu kufagia. Kama ukiona pamechafuka na ule mdalasini uliomwaga, unaweza kufagia, kunakuwa hakuna masharti yoyote. Utafagia tu ule mdalasini wako vizuri, kisha utaendelea na shughuli zako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.